Mzigo unaanza. Kuna kikao cha pembeni cha wafanyakazi, wanaambiana Madam Benita amechukua nafasi, yani ikawa bosi baada ya aliyekuwa bosi wao kufa, alikuwa anaitwa Mrs. OG. Wafanyakazi ni kama hawamkubali kabisa huyu Madam Benita. Sisi sote hatumfahamu Madam Benita ni nani. Katikati ya maongezi Benita akaingia. Huyu ndio Benita sasa, mguu wa kwanza ofisini, akasema anahitaji watu wote kwenye kikao. Wakati anaondoka, kuna mwamba akamwagia maji ya kupigia deki. Hey, ni kama kijana anajifukuzisha kazi mwenyewe, kuda dadeki. Akamwambia samahani madam, ni bahati mbaya, sikudhamiria. Benita akamwambia we koma we, usiniguse, unajua hii nguo ina thamani ya shingapi? Madam samahani, sio makusudi yangu. Benita akamuuliza unaitwa nani? Mwamba akamwambia madam, weka jina pembeni kwanza, usinifukuze kazi, huu ndio mchongo ambao unautegemea sana hapa mjini, sina pa kwenda. Wakati anajitetea akasikia sauti inasema kuanzia sasa umefukuzwa kazi. Alafu Benita akasepa. By the way, mwamba anaitwa Bouma, ni mfanya usafi kwenye hii kampuni ya fashion. Movie inaitwa I Want Your Man, yani namtaka mwanaume wako. Bonge moja la movie. Kuna huu upande wa pili, na hii ni Valentine's Day. Kuna huyu mwamba kaleta zawadi nyingi sana, na hapo yupo ukweni, yani hii ni familia ya mpenzi wake. Mama mkwe kafurahi kinoma, lakini kuna mali nyingine inakuja ina nyama nyingi kinoma. Sasa huyu anaitwa Gift, ni mpenzi wake na Bouma, yule mchizi ambaye kafukuzwa kazi. Sasa bi mkubwa anampenda sana huyu mchizi kwa sababu ana vichenji chenji, yani vipesa vipo. Muda huo huo si akaingia Bouma, mwamba kajipinda kinoma, akaleta maua. Hiyo ndiyo zawadi yake, ila akamwambia sina hela ya kununua madude makubwa. Gift akasema mbona shega tu ba mtu, wala usikonde. Bi mkubwa akaingilia kati, yani hapo ndiyo umemaliza, mwanaume kamili kabisa. Wanaume wenzako wanawaletea wapenzi wao zawadi za gharama, wewe unaleta maua, kwani umeambiwa huyo ni nyuki? Mwamba akaona isiwe noma, akasepa. Alichokifanya mwamba ni kurudi tu kumuomba msamaha Madam Benita. Mwanaume akapiga goti, madam, naomba sana unisamee, nirudishe kazini, naitegemea sana kazi yangu. Benita akamuuliza, kwani wewe ni nani? Mimi naitwa Bouma, ulinifukuza kazi jana. Okay, nilisahau. Sasa unataka nini? Nataka tu unirudishe kazini, sina kazi nyingine madam, tafadhali. Benita akamwambia okay, nimekurudisha kazini. Sasa leo Benita anamwambia mfanyakazi wake kuwa anahisi hatoweza kuvaa viatu vya marehemu Mrs. OG, maana kazi ni ngumu sana. Mfanyakazi akamwambia madam, we tulia, mbona we ni noma sana, tulia, kazi unaiweza. Lakini wakati wanaongea wakasikia sauti inatokea chooni kwenye ofisi ya bosi. Huyu ni nani na ana ujasiri gani wa kwenda kukata gogo kwenye ofisi ya bosi wake? Mara akatoka mwamba, Bouma, wewe unafanya nini humu? Bouma akasema samahani, niliingia ili nibadilishe tu nguo, samahani sana, sirudii tena. Mfanyakazi akamwambia haya, fanya usepe. Kabla hajatoka Madam Benita akasema ngoja kwanza, alafu akamwita msaidizi wake, kuna kitu akamnongoneza. Inavyoonekana Madam Benita amelielewa kinoma bodi la Bouma. Benita amedata na bodi la mfanya usafi. Baada ya kumaliza, msaidizi akatoka akamwacha Benita na Bouma. Hii inaitwa one against one. Lakini Bouma akahisi anataka afukuzwe kazi tena, akamwambia madam, tafadhali usinifukuze kazi, hii haitajirudia tena. Benita akamwambia emu, acha kujitetea sana. Alafu akasimama mdogo mdogo akamsogelea mwamba, alafu akamwambia aache kuongea, yani akae kimya kabisa. Madam Benita akaanza kuliangalia bodi la Bouma kwa matamanio sana. Bouma akamuuliza unahisi kuna kitu nimekuibia? Benita akamwambia nimependa ninachokiona, yani lile bodi. Mwamba akamwambia madam, samahani sana kama ninachokiwaza kitakukwaza. Wewe ni mwanamke mzuri sana na uliyefanikiwa, na mimi sio mwanaume wa aina hiyo unayemuwaza. Kiufupi, nina girlfriend na ninampenda sana mpenzi wangu, sijawahi kumchiti na sitaki kufanya hivyo. Madam akasema angalau nimemuona mwanaume mwaminifu mwaka 2025. Ila Bouma akamwambia mbona tupo wengi. Ghafla msaidizi akaingia na kuna nguo kaja nayo. Kimsingi Bouma inabidi aivae. Hapa tunagundua kuwa licha ya Benita kulitamani bodi la Bouma, pia anahitaji Bouma awe modo. Akamwambia avue nguo zake alafu avae ile nguo iliyoletwa. Bouma haelewi kinachoendelea. Baada ya kuvaa zile nguo, Madam Benita akashangaa kinoma, akamuuliza umewahi kuwa modo kabla? Mwamba akasema hapana. Benita akamuuliza Vipi, utapenda kuwa modo? Sijui kwa sababu sijawahi kufikiria hilo. Benita akajimaliza kinoma kwa mwamba, mwagia misifa sana, mwaga misifa ya kutosha kwa Bouma. Bouma akapewa mkataba, mwanasheria akamwambia mzee, huu mchongo mzuri kinoma, mkataba upo vizuri. Kijana akasaini kama utani vile. Hilo ndio likawa tobo la Bouma. Maisha fulani hivi simple sana, kazi yake ni kupigwa picha alafu analipwa. Tunarudi sasa kwenye familia ya kina Gift, yani mpenzi wake na Bouma. Leo ni birthday ya mama mkwe. Bi mkubwa akaletewa zawadi nyingi kinoma, lakini Bouma alipompa zawadi bi mkubwa akazikataa, yani hamkubali kinoma, kwa sababu anaamini bwana mdogo hana hela kabisa, fukara. Mwanetu akaona isiwe kesi, akasepa. Huku Madam Benita hana kazi nyingine, kazi aliyojipa ni kuangalia picha za Bouma usiku kucha, yani hachoki tena, sio kuziangalia tu, anaziangalia huku anacheka mwenyewe. Maisha yanazidi kwenda, Madam Benita anajaribu sana kujilegeza kwa mwana, angalau mchizi naye ajiongeze kuwa bosi anamtaka. Gift naye ni kama ameanza kusanukia mchongo, yani anahisi kuwa Benita anamtaka Bouma. Akaenda ofisini akamchamba kinoma Madam Benita kuwa hawezi kumwacha Bouma. Madam Benita alichokifanya akamfata Gift kwa mara nyingine, akamwambia, nimemwambia mpenzi wako twende Abuja kwenye photoshoot, amekataa. Sasa nimekuja kwako ili unisaidie kumconvince akubali niende naye Abuja. Hivi wewe una akili kweli? Mnaenda kwenye photoshoot, unafikiri sioni macho yako yanavyomwangalia mwanaume wangu? Benita akacheka kinoma, akamwambia upo sahihi, namtamani sana mwanaume wako, ananichanganya kinoma, ni mwanaume ambaye sijawahi kumuona kabla. Gift ikabidi amfukuze, ila Madam Benita akamwambia nataka nikupe ofa, nitakupa milioni 10 unisaidie kumconvince Bouma niende naye Abuja. Ila Gift akakaza. Benita akamwambia basi milioni 15. Bado Gift akakaza kichwa, yani pesa haiwezi kununua penzi lake. Madam Benita akamwambia basi milioni 20, fikiria kuhusu milioni 20, alafu nitakupa milioni 20 na sehemu yoyote nzuri utakayotaka kwenda nitalipia mimi. Hapa Gift akatulia kwanza. Benita akamwambia taja namba yako ya account. Gift faster hakuchelewa, famasiala nini na milioni 20. Gift kauza penzi kwa mara ya kwanza. Usiku baada ya kufika Abuja, Mwamba akashangaa kuona amepewa chumba kimoja na Madam Benita. Mchizi akamaindi kinoma, ila wakamwambia ni mistake tu kwa sababu hoteli ilikuwa imejaa, hivyo washare tu chumba alafu wataangalia utaratibu mwingine. Baadaye Benita akamuuliza Mwamba, kwa nini hutaki kushare chumba kimoja na mimi? Kwa nini hutaki kukaa na mimi? Au una shida na hutaki kuniambia? Benita anahisi labda mchizi hana nguvu za kiume, ndio maana anamkimbia kimbia, kwa sababu kikawaida sio rahisi kumkataa mwanamke kama yeye, hata kama una mpenzi. Siku zinapozidi kusogea, Mwamba akawa anaanza kuona Benita ana akili sana ya maisha. Leo walitoka kidogo, na inavyoonyesha ni kwamba Bouma alienjoy kinoma kwa sababu ana furaha sana. Ghafla Madam Benita akampiga bonge la busu, yani madam anautaka ila Bouma anamkataa futi 100. Basi Bouma akaona hii michezo, akasepa. Hii siku pia walitoka, ila ikawa tofauti kwa sababu Bouma ameshaingia kwenye mtego wa Madam Benita. Akamwambia, nahisi kukupenda, nahisi kubadilika, nina hisia kali sana na wewe, najaribu kukuepuka ila nashindwa. Wakati wanaongea mlango ukagongwa, ni mhudumu wa hotel. Akamwambia kuna chumba kimepatikana, hivyo unaweza kwenda kulala ili kila mtu awe na chumba chake, kwa sababu mwanzo ulikuwa unataka chumba. Mwamba akafikiria, akamwambia mhudumu, hapana, sikichukui tena hicho chumba, wewe mpe mtu mwingine tu. Mhudumu alipotoka, kilichofuata ni mchizi kumuonesha madamu kuwa yeye sio mgonjwa bali yupo vizuri kinoma noma. Kikawaka sana pale na ngwanda sijaona. Baada ya kurudi Lagos, mchizi akawa hana time kabisa na Gift kwa sababu bi mkubwa kashamchanganya Abuja. Shida ya Gift hana mipango, yani yeye anawaza kutumia tu, hawazi ni njia gani zitumike kuleta hela, yeye anataka kula tu. Bouma ikabidi amwambie ukweli kuwa yeye anampenda sana Benita. Gift kama nguvu zikaisha hivi. Bouma akamwambia, mimi na wewe hatuendani, mimi nawaza kutafuta, wewe unawaza tu kutumia. Kiufupi mwisho wa Gift ukawa huo. Alichokifanya Gift ni kwenda kumtukana Madam Benita kwa sababu alimpa zile hela kwa makusudi ili amnunue bwana wake. Alipomaliza kumtukana akasepa, ila msaidizi wake akamuuliza, madam, mbona kakutukana sana lakini wewe hata hukumjibu, umekaa kimya tu? Benita akasema haina shida, naogopa kumuumiza mtoto. Maana yake tayari Benita ana mimba ya Bouma. Bouma naye akatoka akaenda kwa kina Gift ili amuache mbele ya ndugu zake, yani mbele ya mama yake. Bi mkubwa sasa hivi ana nidhamu sana kwa sababu Bouma kidogo kashakuwa maarufu alafu pesa anayo. Bouma akamwambia Gift atampa milioni 50 ili afanye mambo mengine kwa sababu yeye hana mchongo naye tena. Ila Gift akamwambia yeye hataki hela ila anamtaka tu Bouma. Bouma akagoma, lakini Gift akamwambia huyo mwanamke unayemkimbilia alinipa hela ili tu nikushawishi wewe uende naye Abuja. Kiufupi hakupendi kabisa, alikuwa anataka tu kukutumia. Bouma akabisha kinoma. Gift akasema haina shida, akachukua simu alafu akamuonesha message za ule muamala. Bouma akatoka mpaka kwa Madam Benita akamwambia kuwa kajua kuwa alimpa pesa Gift ili aende naye Abuja. Akamsema sana, lakini kumbuka Madam Benita hajamwambia kabisa mchizi kuwa ana mimba. Na mwamba baada ya kumaliza kumwambia ukweli wake Madam Benita akamwambia wasijuane, hana time kabisa na yeye. Mwamba akasepa. Miezi ikapita, hapa tunamuona Madam Benita tumbo limeshakuwa kubwa, yani leo kesho anashusha mzigo. Huko nje tunamuona Bouma naye anakuja kwa Madam Benita bila taarifa. Alipoingia ndani akashangaa kumuona Madam Benita ana mimba, akamuuliza ingechukua muda gani kuniambia? Benita akamwambia nilitamani sana nikuache na maisha yako, usije ukaona kuwa labda na kulazimisha, ndiyo maana nilikuacha uende kama ulivyotaka, lakini kiufupi nimekumisi sana na kupenda sana Bouma. Huu ndio unakuwa mwisho wa hili dude kubwa bonge la drama la kuitwa I Want Your Man. Hii ni The Storyteller TZ.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.